Kwenye magonjwa.
Hela anapata lakini haina maana.
Hela anapata haina maana. Mnakula. Haya. Haya. Mliingia kwa njia gani?
Kwa upepo.
Kwa upepo. Toka kwa jina la Yesu. Teketea kwenye ziwa la moto. Mpigie Yesu makofi. Toka. Ewe jini ya upepo. Vua viatu vyako, vua viatu vyako. Nasikia kwenye miguu kuna sumaku. Unajua maana ya sumaku? Yaani watakuvuta. Wachawi wanajua ukitaka kufanikiwa wanavuta miguu. Maana ombea sana miguu yako. Yes. Hapa ninaona mnamvuta kwa kitengo cha damu. Damu, hana damu, hana damu. Majini yanayokunywa damu. Haraka. Ewe joka uliyekaa kwenye mwili. Damu yake iko wapi? Na tena damu. Naita damu yake iko wapi? Ewe joka unayekunywa damu. Ewe joka unayekunywa damu. Aya, joka unayekunywa damu. Aya, aya. Zikiri mwendo. Haya ni majini, unasikia yanazikiri. Aya, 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 zikiri. Aya, aya. Bado lingine. Bado kwenye paji la uso. Paji la uso umemwekea roho ya kukataliwa. Paji la uso umemwekea roho ya kukataliwa. Akienda kwenye biashara, wengine wanafanya wanapata wateja, yeye hapati wateja. Hapati wateja. Na komboa paji lake la uso. Na komboa paji lake la uso. Hiyo roho ya kukataliwa mliyomwekea. Yes. Inamfungua kwenye hilo gereza. Inamfungua kwenye hilo gereza. Inamfungua kwenye hilo gereza. Wewe uliyechukua nyota, harakisha leta nyota. Harakisha leta nyota. Tena sasa hivi mnasema hivi, mbona ameanza kupendeza? Wanasema ameanza kufanya nini? Kupendeza. Wachawi hawataki upendeze. Ukipendeza kosa.
Kwa nini apendeze? Apendeze. Apendeze.
Unayaona? Kwa nini apendeze? Kwa nini apendeze? Yaani mchawi anachukia hata ukipendeza. Ndio maana ukitaka kuvuka hata kununua nguo hataki ununue nguo. Mko wengi. Nyanyua hapo kichwa. Mko wengi. Itana wote muondoke. Itana wote muondoke. Itana wote muondoke. Haya. Haya. Wewe mbona unashika watu hivyo? Shika mtu vizuri. Unacheza. Roho ya kuongezeka unaijua wewe. Hapa tunaita maongezeko yake. Leta maongezeko yake. Leta maongezeko yake uchumi. Lete. Lete. Umeenda mwenyewe. Leta. Leta maongezeko yake. Leta. Leta maongezeko. Haiwezekani ufanye kazi alafu yeye anachukua. Leta maongezeko. Leta. Yeye ndio mlichukua na mtoto wake kule. Mkaenda kumwaga damu.
Ndio, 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 ndio,
Mnakumbuka nilifundisha somo la miguu? Mnakumbuka watu wa Mungu? Nikamwambia mtoto wake nitamwona baadaye.
ndio, ndio,
Mtoto wake alikimbia, anamkuta nyumbani amekatwa na chupa, amemwaga damu.
ndio.
Kwa nini mlipeleka mtoto kumwaga damu? Kwa nini mlichukua yule mtoto?
Basi ndio.
Nyie ndio mlichukua.
Yeye tunamkomoa.
Mnamkomoa. Mnamkomoa nani?
Tunamkomoa yeye.
Mnamkomoa yeye na mume wake.
Ndio, na mume wake. Ndio.
Mnawakomoa. Kwa nini?
Kwa nini waishi maisha ya upendo na raha? Kwa nini?
Kwa nini waishi maisha ya upendo?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini waishi maisha?
Kwa nini wanakula vizuri? Kwa nini waishi maisha mazuri? Kwa nini?
Mmesikia?
Kwa nini? Sisi tunaona wivu.
Nyie mnaona wivu.
Tunaona wivu.
Mnaona wivu.
Na mimi sio wa mbali.
Na wewe sio wa mbali.
Ndio.
Wewe ni wa wapi?
Jirani yake.
Jirani yake.
Ndio.
Kwa hiyo wakipendana unaona wivu.
We.
Wakila unaona wivu.
Hey, eti anakaanga nyama tunasikia.
Nasikia nyama.
Aise, aise. Mimi nashinda dagaa na mchicha. Wewe unakula nyama, wewe ni nani? Niache, niacheni. Niacheni nende zangu, msiniojoje.
Kwani unaweza ukaondoka?
Msiniojoje.
Hapo huwezi kuondoka.
Nimeingia hapa bahati mbaya.
Umeingia bahati mbaya. Sasa kilichokuleta leo tunakupa adhabu. Akila nyama unachukia. Wewe unakula dagaa
Nakula dagaa na mchicha.
na mchicha.
Hela yenyewe kuipata kwa binti.
Hela yenyewe.
Unafanya biashara gani?
Sifanyi biashara, nategemea mume.
Unategemea kwa hiyo na mume hana hela.
Ndio. Mume anafukuzwa fukuzwa kazi. Kwa nini?
Yeah.
Eh?
Sasa sikia, tukikamata wachawi hapa wanafanya kazi walioifanya.
Nimeniumiza leo. Leo nimeingia pale pale. Bahati mbaya kabisa na Mungu hapa.
Hapo ndio umekamatwa. Haya, sikia. Si unawachukia hao watu? Unachukia mume, unachukia mke, unachukia watoto. Ndio maana siku ile ukamwaga damu. Haya, nenda ukawafungue. Fanya kazi ndio nakupa adhabu. Nakupa adhabu. Mwachia yeye. Mwachia yeye. Fungue. Fungue. Fungue mama. Fungue na mume wake. Fungue na mume. Fungue. Fungue. Umechukua nini kwenye nyayo? Kwenye miguu umechukua nini?
Tumechukua nyayo.
Umechukua nyayo. Ulizoa nini? Wakati amelala ulichota udongo.
Nilichota udongo.
Ukamfungia wapi? Ukamfungia wapi? Ulichota udongo ndio ukamfungia wapi? Ukamfungia wapi?
Nimefunga kwenye kibuyu.
Kwenye kibuyu. Haya, haraka. Rudisha nyayo zake. Rudisha nyayo. Rudisha nyayo. Okota jamani, sio ni saa, sio ni kitu gani. Haya, rudisha. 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 Haya, kwa yule mtoto ulichoweka. Ile alama uliyoweka yule mtoto. Mtoto yuko wapi? Rasuli yuko wapi? Rasuli kimbia. Ha? Ha? Narudisha Rasuli. Ulichukua mguu wake. Ulichukua mguu wa Rasuli. Kimbia Rasuli njoo. Kimbia. Rudisha nyota yake. Rudisha nyota ya huyu mtoto. Rudisha. Hawezi kusoma kuelewa. Umechukua nyota yake ulipomwaga damu.
Narudisha kila kitu. Kila kitu.
Fanya haraka. Jirani huyo umesikia anafungwa na nani? Na jirani. Kuna binti hapa na mtoto namuomba huyu. Huyu amevaa nguo za Kimasai. Akufungua. Akufungua. Hizi kama mlizofunga ni za nini? Naona minyororo. Kwa nini mmemfunga? Kwa nini mmemfunga? Kwa nini mmemfunga? Kwa nini mmemfunga? Na wauliza nyinyi, kwa nini mmemfunga? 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 Sikia. Sikia. Wewe, kwa nini mmemfunga? Kwa nini mmemfunga uchumi? Kwa nini mmemfunga uchumi? Kwa nini mmemfunga uchumi? Mwambie huyu afungue mtoto, afungue mtoto. Rudisha hapo huyo sasa. Kwa nini mmemfunga uchumi?
Huyu hapo, huyu hapo, huyo.
Afungua kwenye gereza. Namfungua kwenye gereza.
Huyo.
Namfungua kwenye gereza.
Huyo.
Nafungua mikono.
Huyo.
Fungua mikono. Fungua mikono. Fungua mikono. Fungua mikono. Nafungua.
Huyo.
Nafungua mikono. Nafungua mikono. Sisogee kawaida. Huyu sio wa kawaida, mikono yake imefungwa kweli kweli. Mikono nafungua. Mathayo 18 nafungua. Kila aliyekufunga. Unaona watu waongezeki. Fungua mikono. Fungua mikono. Tena mlitumia mbuzi. Na kamata huyo mbuzi waliotumia kama sadaka kufunga uchumi wako na kufungua in the name of Jesus. Yes, wewe wanakuonea wivu na majirani pia wanakuonea wivu. Toka kwa huyu mama. Toka kwenye gereza. Toka na kufungua. Fungua uchumi na kufungua hatua zako. Funguka. Yes. Funguka. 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 Na mkamata kahaba. Naona kahaba amekamata ndoa. Pia amefunga na ndoa yake. Kahaba. Kahaba anayepunguza uchumi. Kahaba. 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 Huyu amefungwa mikono. Fungua mikono. Fungua mikono. Umetumia mlango wa mbuzi. Wamefunga na sadaka ya mbuzi. Kamba. Yaani huyu amefungwa na Wamasai, huyu amefungwa na Wakamba. Umeelewa? Ngoja uangalie hiyo kazi. Shika mkono wa huyu. Nahitaji kufunguliwa. Nahitaji kufunguliwa. Yes. Fumba macho. Nataka niwafungue kwa pamoja. Yes. Baba, katika jina la Yesu. Funga sasa. Ndio maana walikuwa mapema. Unaona hawa ni wachawi ambao wana degree. Unaona? Wanaitwa uchawi wa makabila. Eva, funga mtu kama unamfunga. Usifunge unambembeleza. Hiyo ni pepo eh. Mnyanyue huyo bado nataka nimwangalie. Bado hajafunguliwa.
Kama maiti kabisa. Baba unakaa naye? Umeleta jana? Umeleta mauti hii. Hii mauti, najua mauti. Mauti. Yaani grupu la huyu na huyu wamefungwa kifungo hiki. Sogeza huko. Anaitwa jina gani? Wewe uliyemleta huyu binti nilikwambia atafunguliwa muda gani? Sasa mbona mnamfanya hivi? Unajua kuna mapepo yanaua, eh? Mapepo yanaua mtu kabisa. Unaona nguvu alionayo? Unaona hii madhabahu alionayo? Alafu hizi nywele mnazosuka jamani. Msisuke hivi vitu kanisani. Masikia? Wewe binti uliyetoka hizo nywele usio nasuka, suka nywele fupi, umesikia? Kuna siku majini yatakunyonga nazo. Yaani majini hayana adabu. Roho ya kichaa. Roho ya kichaa. Roho ya kichaa. Roho ya kichaa. Haya. Ondoka, mwachie. Mwachie huyu dada. Mwachie huyu mama. Ni mnamtesa. Na wanyonga. Na wanyonga. Na wanyonga. Na wanyonga. Mwachie. Kuanzia sasa roho ya mauti. Yes. Hii nguvu ninakuua. Jesus. Njoo wewe kijana. Yusufu muombe huyo. Ukimya ukimya. Wewe uliyeweka hivi mikono. Kuna hatima zako haziendi. Muombe huyo, kuna hatima zake haziendi. Kuna mtoto pale namuona. Njoo wewe mtoto njoo. Haya, pale. Kila kilichoibiwa kwenye maisha yako. Haya, ondoka. Muombe binti huyo. Huyo. Kamata tumbo lake, kamata tumbo. Naona kwenye tumbo kuna vita. Kamata. Yes. Hiyo madhabahu waliokuwekea, hiyo madhabahu inayopambana na wewe, kila kifungo walichokiachilia, muombe kwenye kifungo cha tumbo. Kuna wakati anauma tumbo mpaka anapoteza, mpaka anapoteza. Nasikia kupoteza, kupoteza, kupoteza. Kuna vitu anavipoteza. Roho ya mateso ndio kwenye hiyo tumbo. Piga kwa jina la Yesu. Piga achia mama huyu. Piga mlango ya kuzimu. Piga ondoka. Piga mlioshiriki. Piga hiyo madhabahu. Piga hiyo mlango wa giza. Piga na fungua. Kuanzia sasa hiyo madhabahu ninaivunja. Yes. Njoo baba, njoo baba. Kamata miguu. Mzee wa kanisa anakuomba. Yes. Wewe mshike kwenye kiuno na miguu inamuuma. Hili koti haliwezi kuvuliwa. Ni kubwa sana.
Achia lango la ndoa, achia lango la kazi,
Unaona anafungua mke wake, lakini vita iko wapi? Kwa baba. Huyu ana vita vya wivu.
piga roho ya upweke,
Ana vita ya nini? Roho ya wivu ni mbaya.
teketea katika jina la Yesu Kristo, teketea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, teketea kwa neno la Kristo.
Umeelewa? Umeelewa? Kamata miguu yako.
Utupu,
Baba, katika jina la Yesu ninamfungua huyu baba.
roho ya ukiwa, achia kila
Hii miguu inayouma. Yes. Unaona inatetemeka. Haya, hiyo nguvu ondoka. Ondoka. Ondoka kwenye mwili wake. Ondoka kwenye mwili wake, ndio. Ondoka. Ondoka, huyu afi mapema. Huyu afi mapema. Njoo usaidie huyu. Saidia akae vizuri huyu baba. Yes. Hiyo nguvu. Usimuinue, weka karibu naye. Ninamfungua hapo, uone anatetemeka. Wewe angalia atakapokuja, ninamfungua miguu. Baba, ninamfungua miguu. Baba, ninamfungua miguu baba huyu. Ninamfungua miguu baba huyu. Ninamfungua na uchumi wake uliokufa. Ninamfungua na hatima yake iliyokufa. Ninamfungua kuelekea kwa Mungu wa roho. Toka kuzimu. Toka, mwachie. Roho ya kichawi. Toka kwenye miguu yake. In the name of Jesus. Toka, ninakufungua kuanzia sasa. Kila kilichokufunga ninakufungua kuanzia miguu kuja kwenye utosi, kuja kwenye nyayo na kwenye ardhi. Katika Kimbia uje, kimbia uje, kimbia uje, kimbia uje, kimbia uje. Vita ya tumbo, vita ya tumbo. Sio kwa nini adui anapambana na matumbo. Kwenye tumbo ndio kuna kila kitu. Kamata tumbo. Unaitwa nani? Umekuja na nani? Kaka yako. Huyo ni kaka yako. Una vita. Kamata tumbo. Jesus. Baba, katika jina la Yesu, ninamfungua binti huyu kwenye kitengo cha tumbo. Chochote kinachomtesa kwenye tumbo, yes. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Majini yote. Yes. Majini yote. Majini yote. Majini yote ndio. Majini yote ndio. Majini yote. Saidia huyu. Saidia huyu. Piga. Boaz, unafanya nini? Piga majini. Piga majini. Piga jini. Piga majini. Ndio. Piga majini. Anaitwa nani? Neema. Piga hiyo jini toka kwa Neema. Yes. Kimbia uje Neema. Kimbia uje. Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani unamtesa Neema? Toka! Toka wewe jini. Haraka. Out. Out. Mwachie Neema. Mwachie Neema. Ni nani yako? Nani yako huyu? Mtoto wa shangazi yako. Mmetokea wapi? Ametokea Tanga. Ana ngoma huyu. Hii ni madhabahu. Hii ni nini? Madhabahu. Hawezi kuvuka. Haya. Neema, chochote kilichokushikia. Kuna jini liko kwenye kifua. Kuna jini liko kwenye kifua. Kuna jini liko kwenye kifua. Yes. Ninakuita Neema. Ninakuita Neema, mnyanyua haraka. Mnyanyua haraka nivunje hiyo madhabahu. Yes. Nakuja kulala hapa. Hapa majini huwa hayalali. Majini huwa hayalali. Majini matatu. Majini matatu. Majini matatu. Kamata majini matatu. Kamata hilo jini. Kamata hilo jini. Na kupiga hilo jini matata. Piga hilo jini matata. Kuna jini subiani. Kazi yake chochote, huu sio mwili wake, inamnyonya damu. Haya, wa kwanza huyo, wa pili huyo. Hamwezi, hamna nguvu, hamtaki. Mlipewa agano gani? Mlipewa agano gani? Alafu mnamtumikisha, mnamtumikisha. Na mvua hiyo mizigo. Kata hiyo chini, kata hiyo chini, kata chini subiani, kata hiyo chini na kuna afya. Out! Niangalie, unaitwa nani? Eliana. Eliana. Mwambie mzazi wako anione. Kuna vita ya malango. Kuna vita ya nini? Malango. Naona damu na uhalali. Mzazi wako anione. Yes. Mwachie. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Haipo kabisa. Nahitaji mzazi wako. Kama tumbo rafiki yako. Baba, katika jina la Yesu. Nahitaji mzazi wa wewe Eliana, sio kama ana mzazi. Baba, katika jina la Yesu. Hilo tumbo linalouma. Kamata mwombee tumbo. Vunja maagano yaliyotamkwa, vunja matamko yaliyotamkwa, vunja maagano yaliyofanyika kwenye hili tumbo, vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo mila, vunja hiyo viapo, vunja hizo damu, vunja kila madhabahu. Wanasema ni UTI na typhoid na brucella. Vunja hiyo pepo linalokaa kwenye tumbo linakula katika jina la Yesu. Amen. Tusimame. In the name of Jesus. Tusimame. Oh. Jesus. Lama sheti la mahanga. Lama sota la sheti la mahanga. Ataniona baadaye. Vita inatoka kwa mama inaenda kwa mtoto. Ataniona. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya watoto wako. Siku ya leo wamepokea utakatifu, na wanapotoka mahali hapa, neema ya utakatifu ikawe juu yao, nguvu ya Mungu ikatembee nao, Roho Mtakatifu kawape haja ya moyo wao, siwapungukie wanachokitaka, Wabariki, wainue, waongeze, wastawishe katika jina la Yesu. Amen. Tukae. Hilo ni joka liko baharini kwa mama. Hilo ni joka, roho ya nyoka. Huyo ni joka. Ni joka. Yaani huyu ndo malkia. Huyo Christine. Nasikia yeye ndo anammalkia. Ndo anamiliki mabinti wote. Mabinti wote wanaoharibika wanapita kwenye hii level. Yeye ndo malkia, yaani ndo mkubwa. Ana cheo huyo. Sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana udongo wao? Yaani ardhi yako ulileta iko hapa. Wangapi wana udongo wao? 1, 1, 2, 3. Naomba kama una udongo kesho asubuhi wote mje mchukue udongo wenu kesho asubuhi. Kama unajua ardhi yako iko hapa, naomba kesho mnione. Amen. Mungu awabariki. Karibu mzee kwa matangazo. Leo ni ukiwa na utakatifu, kwa maana umesema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Baba, naomba ukawape hofu ya Mungu, kawape roho ya hofu, wakupende, wakutumikie katika roho na kweli. Baba, ninawabariki kama mchungaji mwema wanapotoka mahali hapa. Mungu, naomba ukawazidishe. Baba, naomba ukawazidishe, ukawaongeze. Ambao hawana kazi, Bwana Yesu wape kazi. Ambao Bwana hawana ajira, wape ajira. Lakini ambao hawana afya, Baba, endelea kuwaganga na kuwaimarisha. Baba, ninawaweka mikononi mwako, wazidishe zaidi na zaidi. Adui asiwakaribie, adui asikaribie hema lao, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninawatakasa kwa mkono wako, na wabariki waendapo, wabarikiwe watokapo. Bariki Baba uchumi wao, bariki afya zao. Roho Mtakatifu usiwaache. Nakomboa watembea kwa usafiri, nakomboa watembea kwa miguu. Baba, nawafunika kwa utukufu wa Mungu, na neema ya Mungu ikaendelee kuwa juu yao, katika jina la Yesu nimeomba, na wote tuseme amen. Mungu awabariki, awatunze. Majukumu ni mengi. Kuna mtu ana kazi ndogo, majukumu makubwa. Jesus. Bwana Yesu, mpunguzie majukumu huyu binti ili aone faida ya kile anachokifanya katika jina la Yesu. Amen. Niangalie, unafanya kazi gani? Kuku wa nyama hawazai, hawaongezeki. Una muda gani kwenye hiyo biashara? Miezi 4 bado. Miezi 4 ni kidogo sana. Huwezi kupata faida saa hizi, ila kuna vita ya kuacha hiyo kazi. Yaani wataacha ufanye, lakini ukifika katikati utaacha. Sasa naondoa hiyo kizuio. Ulisikia moyoni au ulishinikizwa na mtu? Unajua kuna kazi unaifanya lakini ilikuwa sio kazi yako. Yes. Uliipenda hapo ndani au kuipenda? Nani alikushinikiza ufanye? Alianzisha mwanaume, lakini wewe moyoni uisikie. Yaani unaifuga tu. Sasa unaona ni kitu ambacho hakiwezi kukuletea faida, kwa sababu hakimo, sio future yako, yaani sio maono yako. Kwa hiyo mwanaume akikulazimisha anasema ziko ngapi? 400. Unaweza wakafa wakabaki, unaanza 400 wanakufa wanabaki 300, wanakufa 100 wote. 100. Okay. Sema Bwana Yesu. Nataka nikuulizie tu hiyo roho ili upende. Najua kitu kama ukipendi kitakufa tu. Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe. Naomba unirehemu. Ni kweli kabisa nimefanya biashara, moyoni mwangu siipendi, ninailazimisha. Na Yesu, naomba unisaidie, nipe ufahamu, Nipe akili, nipe kuipenda hiyo mifugo. Nitakapoipenda na hiyo mifugo itazaa faida. Roho Mtakatifu, naomba unitetee, naomba unisaidie, nipe nguvu, nipe nguvu ya kuipenda hiyo biashara katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema ya kuipenda hiyo biashara. Atakapoipenda atarudi na matunda na matoleo mazuri katika jina la Yesu. Amen. Atarudi na matoleo. Unafanya kazi gani? Unaipenda hiyo kazi kutoka moyoni, haiongezeki, haitoki au inatoka hiyo, haiongezeki. Matumizi ni makubwa, kipato ni kidogo. Unaelewa? Huwezi kuongeza kipato wakati una matumizi. Labda mtaji uwe mkubwa ndio sasa utaona faida. Amen. Sasa unakuta una mtaji mdogo lakini matumizi ni makubwa. Kwa hiyo matumizi yanameza kile unachokifanya, hauoni faida. Amen. Mungu akusaidie upate jambo lingine la kuongezea pale. Amen. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako. Ninamwombea maongezeko. Kila anachokifanya ninaomba ukampe jambo lingine ili likazae matunda na akaufurahie uzuri wako. Katika jina la Yesu nimemtamkia baraka na hizo baraka zitaonekana katika jina la Yesu. Amen. Na baraka ukizipata njoo niambie. Amen. Mimi nataka ufanye jambo lingine. Ongezea hapo. Mami, unaipenda hiyo kazi kabisa? Haya. Baba, katika jina la Yesu ninaomba maongezeko. Kila yeyote anayetumia nyota au kupunguza, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, ninamfuta kwenye biashara yako, ninamfuta kwenye maongezeko yako. Yoyote unayechuma anakula, Baba, ninatamka maongezeko, na haya maongezeko yataleta faida katika jina la Yesu. Amen. Okay. Unafanya nini ambaye haizai? Haitoki. Ulipotea. Nafikiri utakimbia sasa hapa madhabahuni. Ukimbie utaenda wapi mwanangu? Jamani, huyu dada alifuga ng'ombe mmoja akanunua kiwanja hapa hapa mjini akajenga na nyumba. Hawa ndio nilianza nao mwanzoni, wanyoshe mikono kule. Mmemwona? Ng'ombe mmoja akanunua uwanja akajenga. Sasa anasema anapika mandazi haitoki, lakini hajaje kanisani. Mwanangu, anza kuja kanisani. Baba, katika jina la Yesu, huyu anayekuzuia usiongezeke, na anajua ukija hapo unaongezeka. Yes, naongea naye. Huyu anayekuzuia na kutenga na madhabahu. Akikutenga na madhabahu sahihi, maana yake anakutafutia kifo, anakutafutia njaa. Wewe unamtafutia njaa mama huyu. Yes. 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 Anamtenga na madhabahu ili